Refresh.
King Kong kifua na tuna na vimba, siogope chochote, unaweza kuwekania kiokote na okota vyovyote vya kwenye njia.
But on the other side pia tupo na Chidi Benz amestep in kwenye Refresh. I'm so happy and glad to have our brother legendary katika Refresh leo. And kama wewe unamfuatilia Chidi Benz utagundua sasa hivi kwa namna fulani kama kanyooka hivi kwenye mstari, na kuna management ambayo iko behind inayosimamia kazi zake. Tungependa kwanza kabisa tufahamu kuhusiana na management hiyo, mnafanyaje kazi, ilikuwaje, mlikutanaje, ilianzaje, just briefly, lakini pia zile rumors ambazo watu wanapenda kuzungumza kuhusiana na Chidi Benz habebeki, Chidi Benz hashikiki, ukimsaidia at the end of the day atakudisappoint. Kumekuwa na vitu kama hivi ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na wewe. What do you have to say?
Management ni mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, huwa napata nafasi ya kusaidika, ya kusaidiwa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ni mtu ambaye kwanza kama kawaida ananisaidia. Nasaidiwa na watu wengi though. Watu wengi wananisaidia, wanaangalia ninavyofanya, na yeye ni mtu ambaye ananisaidia, anaangalia ninavyofanya. Kuna ups and downs zinakuwepo, lakini yote hiyo kwa mimi sasa nabakia kusema kwamba sasa hivi utu uzima pia na mimi mwenyewe tayari ile aim ya kusema kwamba nifanye kazi niko nayo na nipo nayo kweli. Kwa hiyo kwa msaada wowote ule ambao naupata kwa mtu yoyote ule, natakiwa niweke heshima. Hata kama kunakuwa kuna matatizo madogo madogo, natakiwa mimi ni force mimi kuyamaliza, kuweka sawa. Kwa hiyo utulivu unakuja kwa sababu naelewa kwanza hilo, alafu pili naelewa kwamba muda umeenda sana na unazidi kuniacha. Kwa hivyo ni kutulia na kuangalia kipi ninachotakiwa kufanya. Mziki ni kazi yangu, kwa hiyo nisichanganye kazi na vitu vingine. Yaani sasa unafanya kazi TRA, then hapo hapo wewe unataka kuona unachonga vitanda at the same time, hapo hapo unataka kuwa unadili na mambo ya hospitali at the same time, lazima utachanganya vitu. Kwa hiyo mimi naweka kwamba mziki kazi yangu, kwamba inapotakiwa nifanye interview, najua leo nafanya interview tatu, natakiwa niwahi sehemu fulani saa 6, saa 6, sehemu fulani niende saa 9, saa 9. Natakiwa leo nikapige picha, naenda kupiga picha. Natakiwa leo nikafanya, yani naweka ratiba, naifuatia vile vile inavyotakiwa, na kuwa sober kama hivi unavyoniona. Yani kwamba amna labda kuna matumizi natumia kwamba lazima nitumie hivyo ndo nichangamke, ndo nifanye hiki au nifanye kile. Kwa hiyo najaribu tu kujibrand mimi mwenyewe.
Lakini pia uliwahi kusikika ukiwazungumzia baadhi ya wasanii ambao uliwasupport kipindi wao wanatafuta au kipindi wao wanataka kuwa mastaa, wanataka kutoka. Wewe uliwashika mkono na kuwasaidia. Sasa hivi wao wanakupita kama vile hawakujui wala hawakusupport katika kazi zako. Kwa nini uliamua kuzungumza haya maneno? Na ni wasanii gani kama ungeweza kuwataja?
Sijui kwa nini watu wanaweka na shutumu. Man, nahisi watu tumezoea sana unafiki, unajua. Watu wamezoea sana unafiki na wamezoea sana kutengeneza. Ile unajua ile bwana Juma, umeona Chidi anakumpalalamika eti wewe ufanye hivi fanye. No. Mimi simshutumu mtu jamani. Nimshutumu nani kwanza? Sio, umenielewa? Si shutumu mtu. Nazungumzia hali ya love ambayo watu wako nayo. Sisemi mtu anipost, unajua. Nasema ni kama na wonder why inatokea hivyo. Kwa sababu unaweza ukaona unaenda njia hii na watu wako fulani, lakini msifike na wale watu fulani, ukaishia katikati, ukakutana na mimi tena nikiwa niko katika namna ya kuelekea huko ulikotaka kuelekea wewe, itakuwaje? Utoniambia tena. Mimi siwashutumu watu, simshutumu mtu yoyote. Kwanza na respect, hamna mtu ambaye anaheshimu wasanii kama mimi. Ndio maana huwa nafanya shows nini, mtu akiniita tu. Na watu wasiitengeneze kama nashutumu watu. Umeona? Wakiitengeneza hivyo maana yake sasa mimi sifanyi kazi. Mimi sinafanya kazi na zinaonekana na zipo. Umeona bwana? Nachokiongelea ile hali ya kwamba why mnaongea love na wakati mmechaguana watu kadhaa baada ya kupata vitu kadhaa. Sasa inavunja ile, najisikia vibaya pale ambako mtaenda tofauti kidogo na wale watu ambao wamechagua, alafu unatakiwa ubaki peke yako hivi, ndio unakuja kuiona dunia ikoje. Si umeelewa? Yaani mfano wanaume, si ndio?
Juma Nature, Chege, nani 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 nani, wote wapo wale. Baadaye inatokea mtafaruku, imevunjika, inakuwa huko kina Temba, huko kina nani, huko kina nani, kina nani. Baadaye hata huko wenyewe ndani kutokea mtafaruku, inavunjika, anabaki Chege na Temba. Baadaye huko kutokea mtafaruku, inavunjika, anabaki Juma Nature na fulani na fulani. Baadaye inatokea mtafaruku kabisa, inavunjika, hata hao wenyewe Temba na Chege inavunjika, inakuwa hakuna ile. Sasa vipi Chege na Bicha sasa ndo anafanya collab na Juma Nature. Nimeona collab fulani Chege na Juma Nature. You see that nachokiongea? Inabidi sasa Juma Nature. Lakini sasa unajua stories zitakuwa nyingi sasa. Unajua mimi hata kipindi kile mimi nilikuwa hivi, unajua mimi basi tu, unajua watoto wale. No man, unazidi kutengeneza ukakasi. Si umeelewa? Cheza love, kama unacheza love. Kaa peace unapotakiwa kaa peace. Weka roho mbaya pale unapotakiwa roho mbaya, kwa sababu lazima roho mbaya iwepo. Si umenifahamu? Lakini cheza peace kwa yule mtu au wale watu unahisi hawa hata nikianguka kesho kesho kutwa watanibeba. Si umenielewa? Usikimbie watu. Mimi si lazimishi, si shutumu, si lalamiki. Mimi navumilia vitu vingi sana mshikaji wangu. Sana sana sana. Kwa sababu mimi nilikuwa napata makesi kipindi fulani mahakamani huko. Walikuwa wanakuja watu wengine, lakini sio watu wale karibu, lakini mastaa wanakuja. Mfano kama Shilole, umeona? Akija mahakamani, nipo naweza nika complain, nikasema mbona Professor J aje? Na Professor J mimi nimetembea naye, nimezunguka naye, nimehangaika naye, nimefanya hivi, umesema, umeelewa? Lakini sikusema hayo maneno. Why sasa mimi sisemi, silalamiki hivyo, na kati hicho ndio kitu muhimu kumpa mtu support mwenzenu pale anapopata matatizo kama yale. Ninapokuwa kwale hakimu ananiangalia, naona huko pembeni kuna fulani, huko pembeni kuna fulani, at least pale. Sio kwa hata kucollab, sio kuposti vitu. Hivi ni vitu kazi tu. Sio, unifahamu? Kwa hiyo sishutumu mtu na watu wasiweke kama nashutumu. Naweza nikashukuru sana hii kuniwekea sawa. Sio, umeelewa? Yaani iwekwe kwamba najaribu kuwakumbusha tu na wao hata wao wasipate mentality hiyo, Chidi anatushutumu, Chidi anani mind, watakuwa very crazy. Mtu kama mfano labda nani, Alikiba labda aseme namshutumu, atakuwa very crazy. Na nyimbo karibia 5 na Alikiba, nimesema nini? Nimefanya nini? Okay, nimetoa ngoma mimi karibia 60. Nimesema nini? Amepost hata moja hajapost. Au unafanya nini? Lakini Alikiba nakutana naye mtaani. Sio, umeelewa? Mambo vipi shwari, vipi brother shwari, fresh fresh. Na kuaje, uko poa, niko poa. Bwana shika kidogo hii, tia mafuta, tia mafuta. Tunaendelea na maisha kama hayo. Mtu kama Nasibu mfano aposti, lakini huku nafanya naye show za Wasafi. Napanda naye stage kwenye Wasafi. Kwa maana yake tayari ana participate pale kunipa mimi nafasi kwenye Wasafi. Si umeelewa? Kwa hiyo si shutumu. Naongelea tu ile hali ya kwamba mfano kama hivi mtu unanipa show Nasibu, unaweza ukaposti pia tukua kakaako. Kama bwana huyu kakaangu huyu yuko na anafanya fanya vitu vyake, na mimi nafasi niliyokuwa nayo ina watu wengi sana. Kuwaonesha watu kwamba huyu jamaa yupo si kitu mbaya, sio niwaoneshe huyu jamaa ana hiki, ana hiki, anaweza hiki, anaweza freestyle, anaweza hivi, mbaya wa stage. Huyu tu jamaa yuko, na mimi niendelee huko, mimi niendelee huko. Lakini si kushutumu usipofanya, kwa sababu bado akinipigia simu akiniambia tunaenda kwa show Wasafi, tunaenda. Sasa kama mimi sitaki bwana, si umeelewa? Mfano issue ya FA nafikiri ndio imeanzia huko kuhusu ile video na gari, si ndio? FA si mshutumu, maskini Mungu, utamshutumu nini? Kwanza mimi napenda ku appreciate, tayari ni mheshimiwa, unajua. Unamshutumu nini mheshimiwa? Unaweza ukakosea ukateleza ukaenda sema mambo sio, unajua. Kwa hiyo si shutumu. Najaribu kukumbusha tu, jamani, jamani, nipo mwenzenu, nipo. Sikutakaga hela, sikutakaga nini, sikutakaga malipo aina yoyote. Nilikuwa nia yangu ilikuwa ndo hii, ilikuwa nia yangu, nilikuwa najua kuna kipindi nitaanguka tu. Duli aliwahi kuniambia kwa siku tulikuwa tunakimbizana kabisa na gari, akaniwahi Magomeni hospitali pale. Akaniambia Chidi, ya watoto unawafanyia sana collab, unafanyia sana verse, unawatoa sana. Hao watoto Chidi watakuja kuzingua tu. Umeona, akaeka tusi kidogo. Akaniambia watakuja kuzingua tu. Dully Sykes, siwezi kusahau wallahi na hapa. Sawa, nikamwambia man, sex mimi nafanya nao hawa, najitengeneza kwa maisha ya baadaye nitapokuja kuanguka. Nikamwambia mfano, umeona Michael Jackson, tumezaliwa tunamsikiliza tunamuona na nini, sasa hivi kama amepotea hivi, naogopa hii hali ya Michael Jackson. Nataka baadaye na mimi nikija kuwa Michael Jackson, nimwafanyia collab watu watanibeba bwana, huyu atanipa hiki, huyu atanipa hiki, huyu atanipa hiki, huyu atanipa studio, huyu atanipa collab, huyu atanipa hivi, tutaenda. Si umenielewa? Ndio ilikuwa nia yangu. Sasa why nisiseme? Yaani why watu waseme Chidi yuko real? Afu nisiongee jambo hili. Ninavyojiona sasa hivi nina watu wamekaa pembeni ambao wanafanya vitu ambao nimekutana nao miezi tu. Si unaelewa point yangu? Tofauti na AY, tofauti na nani, tofauti na nani. Hilo baya gani ambalo lipo? Kwa mfano kama ndo baya gani hilo lipo, tuko wote miaka 10 na tumezunguka na kukaa na kupita huku na kule na kufanya hiki na kile na kupanda ndege na kwenda huku na kule. Afu atoke mtu miezi tu Anasema anafanya hiki na hiki na hiki vikubwa ambavyo vimechangia kumsogeza Rashid. Rashid kama ulivyosema, Chidi Benz anasogea peke yake natural. Mimi niko hivi yani mwenyewe, sijai kuwa na manager, sijai kuwa na nani, sio, umeelewa? Kwa hivyo naongelea tu, mnaona picha gani hiyo? Mtu nimekutana naye miezi miwili mitatu tu, anaweza kufanya jambo ambalo wewe tumekaa miaka 10 na haujawahi kufanya jambo kama hilo. Hizi za kusema si kutoana kupeana 50,000 40,000 nitazihitaji kwa sababu sasa pale of course hata hivyo ukinipa ni sawa, lakini naongelea tu tunavyosema tupendane, tupende support, tufanye kazi pamoja, wasanii tuna umoja na nini, na pia bila kuondoa unafiki. Tendo la mimi zamani kufanya vile msaada kwa watu, siku anataka kulipwa, niko nataka baadaye hapo, hata isipokuwa mimi, watoto wangu baba, mimi nitaenda, watoto wangu watabaki, watakuja kuandikwa mtoto wa Chidi Benz huyu hapa anaishi maisha ya tabu hivi na hivi na hivi. Atokee Mwasiti amfate yule mtoto wangu. Umeelewa? Njoo babako, unajua mimi alikuwa mtu wangu sana, alikuwa kaka yangu hivi na hivi. Kwa nini uko hivi? Niko mimi, njoo nikusaidie. Nakusaidia kwa sababu babako alifanya kitu. Sio, umeelewa? Lady Jaydee si atokee kwamba bwana mjomba wake Chidi, si fani yake Chidi ana hali mbaya. Atokee Chidi kusema mimi nitamfanya hiki na hiki na hiki. Sisemi mimi. Mimi bwana nimeusaganya namna mtu atafanya chochote. Kwa hiyo watu wanaweka kama na shutumu. Si shutumu mtu, si mind mtu, sina noma na msanii yote. Na naomba niweke hii kwa sababu hii ni kumbukumbu zitabaki wakati sisi tunaenda shimoni. Mimi nina love na kila msanii. Mimi niko peace na kila msanii.
Lakini ukiachana na hivyo, pia Chidi Benz kuna ombi lake kwa mashabiki zake ambalo angetaka, ukiachana na watu kuendelea kumsema vibaya kwamba ashikiki, sijui ni mtu ambaye ni disappointment, sijui ni mtu ambaye ni msanii ambaye kama amepoteza ramani, basi aside from that yeye angeomba instead of kumzungumzia hivyo, basi mashabiki zake wafanye hivi.
Tunakuelekea tunakuwa tusina tena maneno ya kusema mengi kwa sababu hilo ni swala kila siku. Bwana unatuahidi nini? Mimi naomba tu wanaombe dua. Kiukweli wanaombe dua. Kwa sababu hata saa zingine unaweza ukaona sura unayoiona wewe, lakini sio sura hiyo. Kwa kuwa kuna mengi sana, lakini mtu anasema haina neno. Umeelewa? Kama nimewahi kuvumilia 2006, kumbe nikavumilia 2008, kumbe nikavumilia 2010. Mama, ngoja nivumilie na hapa pia. Kwa sababu inawezekana 2009 nilivumilia, lakini nilikuwa na hali mbaya mbaya zaidi. Sasa hivi mbona niko vizuri tu. Kwa hiyo ngoja tu nivumilie. Lakini kiukweli kweli, maana watu ni wagumu sana na roho zetu bado chachu sana. Watanzania roho zetu chachu sana, chachu sana sana sana. Anyway, tunaelekea mwisho wa dunia tunakokwenda huko, kwa sababu kwa hiyo ndio maana kila mtu ajali. Unajua sasa hivi watu hawajali kwa sababu watu wanajua dunia yenyewe ishakuisha inaondoka hii. Sina muda wa kufanya mazuri wewe kwa sababu nataka kujifanyia mazuri mimi. Nimalizie au vipi bwana? Lakini my man, kuamini ni lazima. Amini tu. Kwa sababu hata mimi kuna kipindi nilikuwa napata picha ambazo mimi mwenyewe nilikuwa napagawa. Nikahisi kama vile hakutokuwa kuna picha nyingine zaidi ya hizo. Ni kama uwe na maumivu, mtu aje akuchome na sindano hapa. Pap, yeah? Useme ulalamike sana kwamba umeniumiza kichizi, mimi nimeumia sana bwana, unajua nimeumia hii sindano. Afu baadaye anakuja mtu na jambia anakupiga nalo la shingo hapa. Unasemaje? Unasema hii jambia, si ndio? Unalalamika. Ukitoka kwenye jambia kesho umelala umeamka unaenda sehemu kunywa chai hivi na miogo yako unatia chachando, anakuja mtu anakumwagia ile chachando yote kwenye macho. Utafanyaje? Jioni yake anakuja mtu sana kupiga panga la kichwa. Utafanyaje? Kwa hivyo chukulia tu kwamba chochote kinachotokea, jua kama kinauvaa mwili, jua mwili ulikuwa unatakiwa kukipata hicho. Feel it. Yaani ukipigwa bomba, lala. Sawa? Usipigwe bomba ukasema una control taki kwenda, itakuchanganya. Utaelewa ufanye nini after hapo. Lakini ukipigwa bomba, sawa? Bomba yani kama ishaingia, lala. Ili upate ile akili ya bwana, du, nimepigwa bomba nimelala. Sasa ninyanyuke, nifanyeje? Napigana tena ama nasema inatosha? Au hii bwana ngojeni kwanza, sina hata cha kusema nao, niacheni kwanza. Hali yangu haiko sawa. Lakini ukisema ukaze, utakwenda chini. Aisee, huwezi kuja kusimama. Kwa hivyo mimi bwana, kiukweli sasa hivi nawasihi sana hata wasanii wenzangu wasichukulie vitu rahisi. Kama vile unavyofikiria kizuri kwa nguvu sana, fikiria pia kibaya kwa nguvu sana. Yaani kila kitu kifikirie kwa nguvu sana. Ukifikiria kwa urahisi vitu vingine, maanake tayari ushaviweka ni virahisi. Na kati kumbe inawezekana hicho kitu mimi kwangu ni kigumu.
So umeelewa? Kwa hivyo tupambane sana, tupunguze haya maneno, tupunguze hizi drama, tupunguze hizi mambo, tupambane tu. Kwa hiyo hii kazi yangu sio kama naiamini sana, lakini tu mimi naamini kazi nayoifanya kwa kipindi chochote kile, kwa hali yoyote ile ambayo nipo. Kwa sababu kila mtu anakimbilia kwenye hali ya kutaka kuwa vizuri ili ufanye kitu kizuri. Kwa wote ndio tunatafuta hali hiyo. Mimi bado hali hiyo sijaipata. Sawa, ya kuwa vizuri ili ufanye kitu kizuri. Nitaipataje? Ndio sasa hivi nahangaika.
Nishapita shida nyingi, msoto chakara, nishapoteza shilingi, msoto majeraha. Mama pekee anajua na machozi anatoka, namwambia usijali mwanao nitatoka. Marafiki walipotea na waka.